Wakazi kwenye Tana River sasa wataweza kupata taarifa za hali ya hewa kwa tafsiri inayoelewa zaidi ili kuhakikisha jamii zinachukua hatua mwafaka kuhusiana na habari hizo kwa wakati ufaao. Kwenye kongamano lililofanyika mjini Minjila, idara ya hali ya hewa nchini kwa kushirikiana na shirika la Red Cross kupitia mradi wa Wiser Kenya, uwasilishaji wa taarifa hizo kwa mapendekezo ya wakazi utasaidia katika mikakati ya mipangilio ili kuzuia majanga na kutumia fursa zilizopo kwenye hali tofauti za hali ya hewa.
They have given us their input and the way they would like county information to be packaged. We've done that, and they have given us a lot of insight. And I believe once we release the weather forecast in this area, they'll be able to, they will interpret this information and cascade this information to the local people at the villages.
Tuliwaleta pamoja na tukatengeneza ile kitu inaitwa co-designing communication strategy, whereby tumetengeneza symbols. Sasa wananchi wakiona symbols fulani, hiyo symbols inamaanisha ama iko na ujumbe fulani, kwa sababu hata saa hizi tumeanza kuona ile maji mto Tana imeanza kupanda juu, kwa sababu already wanasayansi wameanza kutuambia mvua inaendelea kunyesha huko milimani Mount Kenya. Sasa kama sisi shirika la Msalaba Mwekundu katika hii WISER project, na sisi tukishapata ujumbe hii ya mapema tunajiandaa so that kuokoa yule mwananchi ako kwa tahadhari kwa sababu ya mafuriko.
Wakazi wanasema hatua ya kuwapa taarifa za hali ya hewa kwa kuzingatia maeneo ya kaunti kutawezesha kufanya shughuli zao za kiuchumi kama vile ukulima na ufugaji kwa umakini zaidi ili kujiepusha na hasara ya majanga kama vile mafuriko na ukame.
Kabla ya warsha hii kuna mambo ambayo singeweza kuwasaidia watu wangu, lakini baada ya haya mafundisho kuna mambo mengi nimeyajua. Nikienda nyumbani huko msimu huu kukitokea floods naweza saidia watu wangu. Hizi early warnings zikitokea nitakuwa nimewafundisha, wamejua, watahama mapema, watajisaidia.
Hizi symbols ambazo tumepewa kwa sana zitatusaidia saa hii. Kitambo hatukuzielewa, lakini saa hii tunaweza kuzielewa kwa sababu ikiwa symbol iko red, tunaambiwa maji yako juu na tunatakikana tuwe tumetoka.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Minjila, kaunti ya Tana River.